Ndio huyo hapo, ingia. Mimi nikaingia, akaniambia hebu salimia yeye tuone kama atasalamika. Hata pastors walikuwa pale.
Mm.
Mimi nikaenda nikamwambia tu, Kwarua, unaniona?
Mm. Mm.
Kainua macho. Kwarua unaniona? Akaniinua macho. Kaniambia si wewe ni chinya zenu.
Chiwoda. Chiwoda.
Eh.
Mm.
Donge ni Chiakuti? Nikamwambia tu yeye ni mimi.
Mm.
Ai. Hey, akaanza tu kutamka vile aliua watu.
Mm.
Aki nanega Akuti. Sasa vile nilisikia tu akitaja Akuti na Akuti huyo ndiye alikuwa bwana wangu.
Oh, alitaja watu wote wenye alishaua.
Eh, sasa sasa hiyo familia yetu kwanza vile alitamka tu mzee wangu nanego chako nanego Akuti, anego Dani, anego na wote ni watu wa
Eh. Akuti. Mm.
11 mimi
damu yangu.
Mm.
nikamchemshia maji akaoga, akakunywa chai na akaenda kazi.
Mm.
Alikuwa anafanya airport hapo security.
Yeah.
Sasa vile alitoka tu kwa nyumba hivi dakika kidogo tu, mahali tu aliniacha, naona soja anakuja.
Mm.
Soja kuja, nikamuuliza soja, umekuja juu? Huyo soja alikuwa Mkisii na nilikuwa nimeshamjua akikuja kwa nyumba yangu.
Mm.
Nini imekuleta? Akaniambia, si mambo mabaya sana lakini kuja twende na wewe.
Mm.
Nikamwambia, soja, twende na wewe na mzee wangu ametoka kwa hii nyumba, si uniambie tu.
Sasa ni stress, hata kama mnasema stress siwezi
Mm.
Akaniambia hapana, twende, mzee amepata accident.
kuniishia, kusema tu ukweli.
So tunaomba tu wenye wanaweza saidia Josephine hapa, ako na watoto wawili wenye wanaenda shule, ako na arrears ya nyumba, ana kitu ya kukula, ana kazi yenye anafanya. So kwa wale tu well wishers wenye wanaweza msaidia, anaishi hapa Soweto hapa Kayole, anaishi na watoto wake hapo na hana chochote. So kama wewe uko hapo unaweza msaidia hata karo ya shule, unaweza saidia tu hata kama ni kitu tu yenye anaweza pata tu akule, ama kama kuna tu manguo unaweza mpea. Okay, wapenzi watazamaji, mimi kwa majina naitwa Janeko 254 na leo tumewasili upande wa Kayole Soweto. Tuko hapa around Jacaranda Grounds na tuko na dada mmoja hapa ambaye tumekuwa tukitafuta sana, na leo at least tumepatana na yeye. Anaenda kutuambia tu jina yake kwanza, ndio tuendelee na mahojiano. Unaweza sema tu unaitwa nani?
Sawa. Kwa majina naitwa Josephine Sabi kutoka Vihiga.
Oh, anaitwa Josephine Sabi kutoka Vihiga County. Vihiga County unatoka constituency gani? Na unaweza sema tu unatoka Vihiga County constituency kama hii hii na what?
Nataka constituency yangu ni hapo Vihiga Mbale. Mimi ni mzaliwa wa Vihiga hapo Mbale.
Sasa Josephine, tumekuwa tukikutafuta sana na leo at least tumekupata na nataka tu kuwe free. Tuambie venye life yako imekuwa. Si ni watu wa kuchukua life history, like tunatembeanga tukichukua history za watu, na hii life history tunaendanga tunaiweka kwa pale YouTube, tunaiweka kwa hizi social media, na kuna tu mtu mmoja ama watu wawili wenye life history yako inaweza watouch, alafu waseme wanataka kukusaidia. So unakuwa tu open, just say the truth na the truth will follow you. So mimi nikiweza tu kukuuliza, unaweza tuambia kuanzia primary umesomea shule gani, ukaenda secondary? Hata kama hujasoma secondary unaweza tuambia, na kama pia hujasoma secondary unaweza tuambia shida ilikuwa gani na gani. Kwanza before tuendelee, uko na wazazi?
Mimi niko na wazazi wangu wote. Niko na baba na mama bado wangali hai.
Wanaishi pamoja Western?
Ni wanaishi Western wote.
Baba anaitwa nani?
Babangu anaitwa Timothy Kalambuka.
Na mama?
Mama anaitwa Erika Mwaizi.
Erica Mwaizi. Sasa hiyo ni sawa, at least umebarikiwa na baba na mama, hiyo ni mzuri sana. So unaweza tuambia tu tangu uzaliwe ulianza shule gani primary? Na kama pia ulienda hadi secondary, unaweza tuambia ulisomea shule gani ndio tuendelee.
Kuzaliwa kwangu nilizaliwa 1972 na nikasomea huko kwetu upande wa Wangulu Primary School. Haya, hapo nilisoma mpaka class 8. Sasa tulikuwa tumezaliwa watoto saba. Tukawa wasichana watano na vijana wawili. Sasa mimi vile nilikuwa na kijana mwenye nilikuwa napatana na yeye akawa ako secondary, na mimi vile niliingia nikakanyaga tu form 1, lakini si wazazi hawakuwa na uwezo wa kunisomesha. Nikaachilia tu shule hapo.
Niliachilia shule hapo, nikakaa na babangu. Mwishowe alikuwa anaishi Kibera.
Oh, sasa shule umesomea Nairobi ama Vihiga tu?
Ni Vihiga tu bado.
Umesomea class 1 mpaka class 8 Vihiga.
Eh.
Ndio ukakuja Nairobi na babako.
Mm.
So babako alikuwa anakaa Kibera. Alikuwa anafanya kazi gani Kibera?
Alikuwa anafanya na kampuni ya Rana Spray Painters Industry Area.
Oh, sasa vile ulimaliza class 8 ukakuja Nairobi. Ukaanza kukaa na yeye. Yaani hakuwa na uwezo wa kupata karo za kukupeleka secondary school. Sasa uliamua kuja Nairobi. So hapo Nairobi wenye ulimaliza class 8 hujaienda hata course ingine ama hujaienda shule tena?
Hakuna course nishaienda, isipokuwa mimi mwenyewe nilikuwa nimefundishwa huko shule kushona sweta. Sasa nilikuwa nashona tu sweta nikiuzia wanafunzi.
Sasa ukakakaa na babako Kibera, ukakakaa, alafu baadaye nini ilifanyika baadaye after ukishakakaa na babako? Ulikaa kama mwaka ngapi hivi?
Babangu nilikaa naye almost 2 years. Ndio nikatoka hapo nikaenda nikakaa na dadangu alikuwa anaishi Ongata Rongai. Hapo nikakaa kumshikilia. Ndio alikuwa anafanya kazi, sasa alikuwa ananichukua kama mimi nimngojee mtoto akienda kazi. Nikakaa naye mwaka mzima, nikamwambia hapana, sioni na niko na watoto nyumbani. Wakati huo sikuwa nimeoleka bado. Basi ndio tukakutana na kijana Mjaluo huyu.
Sasa hebu kiasi, kama naweza kukuuliza tu. Hii wakati ulikuwa umemaliza class 8, ulikuwa umezaa ama hukuwa umezaa?
Sikuwa nimezaa. Juu wakati nilikuwa nakaa na huyo baba yangu, nikamwambia baba, sioni haja ya kukaa hapa, wacha nitafutie tu kitambulisho. Sasa hivi nimefikisha 18 years. Jaribu nitafutie kitambulisho hata kama nitaongezea miaka. Juu kuna kampuni ingine ilikuwa imetokelezea ya hii viberiti ya farasi. Sasa ndio babangu akaniambia wacha niongee na huyo Muhindi nione penye atakuweka, juu wewe ni mtoto wangu na wakati ulizaa ulikuwa na shida ukapasuliwa miguu ukaongezwa damu yangu. Sasa sitaki kuona ukisimama sana juu ya miguu kufura. Sasa nikamwambia baba nitajaribu.
Kiasi tu, unajua kuna mahali sikupati vizuri. Wakati ulienda kukaa na babako, si ulienda kama hukuwa umezaa, hukuwa na mtoto?
Sikuwa na mtoto.
Sasa mtoto wa kwanza ulipata wakati gani?
Mtoto wa kwanza juu class 8 nilimaliza 1989.
1989.
Basi nikakaa na huyo babangu wakati huo, wakati tuliachana na yeye, nikaacha nikaona niko mtu mzima, ndio nikakuja nikiwa tu kwa nyakati za kupata vibarua nikifanya fanya zikiisha ni hivyo hivyo, ndio tukakutana na huyo mzee wangu, ndio nikapata mtoto wa kwanza 1994.
1994. So after kupata mtoto wa kwanza, uliendelea kukaa na babako ama yani unajua kuna hapo hapo ndio nilikuwa nataka unini uguzie kiasi juu unasema ulikuwa unakaa na sister yako, na huo wakati ulikuwa unakaa na sister yako ni kama ulikuwa umezaa tayari.
Hapo sikuwa nimezaa. Juu sister yangu wakati nilikaa na yeye, wakati nilikuwa na baba yangu na nikachoka kukaa na baba yangu, ndio nikarudi kwa sister yangu.
Oh, sasa ukakaa na sister yako ndio ukapata sasa hii kazi ya Oh, kazi ya viberiti.
Ya viberiti.
So hapo ndio ukakutana na mzee wako wa kwanza.
Eh.
Oh, 1994. Sasa after kupata mtoto, nini ili
Ndio huyo kijana akakubali kukaa na mimi, nikamwambia ukitaka kukaa na mimi ongea na wazazi wangu juu
Huyo mzee wako wa kwanza alikuwa Mjaluo ama alikuwa tribe gani?
Alikuwa tu Mjaluo.
Alikuwa Mjaluo. Sasa mlikaa na yeye ama?
Tulikaa na yeye, alinichukua vile alikuwa amekuja kuongea na baba yangu. Sasa tukakaa na yeye hapa Nairobi hapa Njenga.
So mlikakaa muda wa kiasi gani hivi?
Tulikaa na yeye sana kabla sijaenda hata kwao. Nikafika mahali nikamwambia sasa mimi nataka niende unionyeshe kwenu. Tukajipanga tukaenda na yeye nyumbani.
So mlienda na yeye hadi kwao? Akakupeleka kwa baba na mamake?
Baba hakukuwa, lakini wazazi mama alikuwa.
Oh, mamake alikuwa. So after that mkakakaa na yeye ama nini ilifanyika after akashakupeleka kwao?
Nilimwambia juu mimi nilikuwa kabila ingine, nikamwambia aongeza aulize tena mwezi ingine mmoja angalau anionyeshe onyeshe njia ya huko kwao.
Alikuwa mtu wa wapi?
Yeye alikuwa mtu wa South Nyanza upande wa Homa Bay hapo.
Oh, hapo upande wa Homa Bay. Sasa Nataka sasa utuambie, ashakuchukua, uko na mtoto mmoja, mko na yeye pamoja.
Ne, tulikuwa naye pamoja.
Sasa nataka uniambie mlikaa na yeye aje juu najua sasa vile mlishachukuana mkakuwa bibi na bwana, mko na mtoto mmoja, mlikakaa na sijui bado mnakaa ama?
Huyo mzee wangu wakati tulikaa na yeye na huyo mtoto, juu nikifika kwao sikujua kimila yao. Na kufika huko kuna mama sasa huyo nyeki ya mama yake akapika uji akapea mtoto wangu. Kupea huyo mtoto na mimi nikampea tu juu sikujua kimila yoyote. Haikufaa nimpatie. Nikipea mtoto, kumbe hapo ndio chira ikaanza kula mtoto. Na mtoto akakuja akagonjeka mpaka dakika ya mwisho akapoteza maisha yake.
Wa mtoto wako wa kwanza.
Na hiyo mtoto nikafikiria vile nilizaa na operation kwa usichana wangu, alikuwa karibu kuniua, nikasema hakuna siku nitazaa tena. Nikawa na hasira sana na huyo mtoto wangu, hata nikaamua kutoka huko, lakini watu wakaniambia kaa na usikuwe na hasira sana na mtoto, Mungu atakupea wengine. Baada ya hapo Mungu alinijalia na akanipea watoto, nikashika mimba ingine. Kushika mimba nikapata tena watoto wawili matwins, wasichana wote. Na nikawa na furaha tena tukiwa tuna huyo mzee wangu. Sasa wakati huo tulikuwa tumetoka huko kwao, tukakurudi hapa Nairobi. Nikakaa hapa naye Nairobi na hao watoto wangu wawili. Kurudi nyumbani tena kuna mtu tena akatupia huyo msichana mmoja kwa hao matwins wangu, akamtupia vitu za ulimi na nikapeleka kwa daktari. Msichana tena alidungwa sindano na akapoteza maisha yake tena.
Sasa huyo ni mtoto wawili sasa, mtoto wawili sasa unapoteza sasa.
Ya, nilipoteza watoto wawili, nikabaki na kasichana kamoja. Kubaki na kasichana kamoja nikakaa nako. Baada ya hiyo tukiwa tuna huyo mzee wangu ndio nikakuja nikashika mimba ingine, mtoto akiwa amefikisha miaka 4. Sasa huyo kijana nilikuwa na yeye. Sasa huyo kijana yule nilizaa, ikawa matanga imetokelezea kwa shemeji yake akakufa upande wa Buhare. Yule shemeji yangu alikufa, yake alikufa upande wa Buhare, akaniacha, akaniambia twende, nikamwambia siwezi kwenda juu hao watoto ni wadogo sana. Wewe enda tu umalize maneno alafu rudi. Mzee wangu akaenda akaniacha hapa Nairobi. Kuenda akamaliza sherehe vizuri. Kumaliza sherehe vizuri akakuja. Sasa vile alikuwa anakuja, akafika kwa nyumba saa 11 asubuhi. Hiyo saa 11 mimi nikamchemshia maji akaoga, akakunywa chai na akaenda kazi. Alikuwa anafanya airport hapa security. Sasa vile alitoka tu kwa nyumba hivi dakika kidogo tu, mahali tu aliniacha, naona soja anakuja. Soja kuja, nikamuuliza soja umekuja juu huyo soja alikuwa Mkisii na nilikuwa nimeshamjua akikuja kwa nyumba yangu. Nini imekuleta? Akaniambia ah, si mambo mabaya sana lakini kuja twende na wewe. Nikamwambia soja twende na wewe na mzee wangu ametoka kwa hii nyumba, si uniambie tu. Akaniambia hapana, twende, mzee amepata accident lakini sio vibaya sana, wewe twende. Chukua watoto weka kwa jirani. Chukua watoto wangu hao wote nikaweka kwa jirani. Nikakuja mpaka airport hapo. Kuja akawa ameingizwa kwa hospitali yao hapo. Hawakuona kama ni mtu anaweza kupona. Wakamweka kwa gari, transfer mpaka huko Kenyatta. Mzee kumbe alikufia tu hapo kwa barabara.
Hiyo ni mwaka gani?
Alikufa 2006.
2006. Sasa akawekwa kwa gari kupelekwa Kenyatta, kumbe alikuwa tayari ameshakufa.
Sasa hapo nikarudi tu tukaanza tu kuomboleza, watu wakakuja, tukafanya matanga mpaka hadi tukasafirisha mzee mpaka huko upande wa Homa Bay. Tukaenda tukamzika. Kishamzika sasa juu alikuwa hiyo ofisi hiyo kampuni hakuwa amekaa sana. Wakaniuliza tunataka kufanyia nini pesa zake zenye tu, wakachanga changa zile pesa alikuwa amefanyia. Na mimi hizi pesa nataka zikusaidie aje. Nikamwambia hizi pesa mnijengee tu nyumba, juu nyumba ndio kitu ya shida. Sasa hii nimebaki mjane, mnijengee nyumba hata kama nitakuwa na shida na hizi vitu zingine, lakini niko na mahali nalala na watoto wangu. Mashemeji yangu akakubali, hao ndio walisimamia hiyo pesa, juu mimi wakasimamia hiyo mambo ya hiyo pesa, wakanijengea hiyo nyumba. Hata nyumba yenyewe hawakuwa wamemaliza vizuri, hata hizi region hawakuwa wameweka zote, side moja hawakuwa wamemalizia. Hiyo nyumba nikaanza kulala bila mlango, kwa naweka tu hii njambi.
Hiyo wakati ilipata kama bwanako amezikwa ama hiyo wakati ulianza kulala kwa hiyo nyumba?
Alikuwa ameshazikwa, nilijengewa tu hiyo juu waliniambia lazima nitafutie mtu mwingine anioe tena ndio wanibadilishie.
Hiyo ni kulingana na kimila.
Mimi nikawaambia mimi siwezi, siwezani na kimila yenu, mimi ni Mmaragoli na mimi ni Mluhya. Siwezi. Na ndio mnasema sasa mimi bwana yangu ndiye anafaa sasa shemeji yangu anioe.
Bwanako alikuwa na ndugu wangapi?
Watano.
Ndugu watano.
Kwa hao wote yeye ndiye alikuwa mkubwa. Sasa hakuna vile hao wadogo wangerudi kwa nyumba yangu. Sasa wakaanza kunilazimisha nitafute shemeji yangu yoyote, lakini roho yangu ikakataa. Ikafika mahali wakaniambia ukitaka ubadilishiwe nyumba mpaka ukuwe na mtu, ndio wakanipatia mjaluo mwingine hapo mwenye hata roho yangu haikutaka. Nikawa ni lazima nikimila, nitimishe. Sasa nikakaa hapo, tukakaa na huyo mtu nikajengewa hiyo nyumba. Mashemeji wakaanza kukula kwa katakata hizo pesa wakikula, nyumba yenyewe hata sasa hivi iko. Lakini hizo roof hizi Hizi region hazijaisha.
Regions.
Sasa mimi nikakaa tu kwa hiyo nyumba nikamaliza karibu miezi 3 nalala nje. Nyumba iko tu na hiyo jambi tu kwa mlango. Watoto wangu. Hapo nikaanza kugonjeka, nikagonjeka. Juma stress, juma shemeji yangu, kuna shemeji akaanza tu kuuza, alikuwa ameniwekea hata lulu, mimi natega tu za lulu zangu. Shemeji wakauza.
Ba hiyo wakati bwanako alikufa, au mandugu zake bado wote walikuwa ama kuna mwenye alikuwa ameshakufa ama?
Kuna mmoja alikuwa ashakufa.
So alikuwa
Kwa amebaki hao wengine. Hao wengine wameshamfuata tu nyuma sasa. Akakufa wote, nikabakishiwa tu mmoja huyo mwenye ako Kisumu sasa. Sasa hapo nilipitia changamoto nyingi sana. Nikiangalia huko wanauza shamba. Sina otherwise. Watoto kukula ni shida.
Sasa vile sasa bwanako alishazikwa, sasa ukaanza kukaa sasa hapo, sasa umeanza kukaa kwa boma yako sasa. Ni kama boma yako, we ndio uko hapo kama baba na we ndio uko hapo kama mama. Na sasa hapo ulipata kama umebaki na watoto wawili, msichana na mvulana. Sasa hapo wenye ulikuwa unakaa hapo, ulikuwa unapata usaidizi aje ama ulikuwa unafanya kazi gani ndio uweze kimu mahitaji ya kila siku?
Hapo sasa nilikuwa tu sasa mimi ni mkulima, nikashika tu kuanza kulima. Alafu tena nilikuwa nimefundishwa kushona hizi kamba za ng'ombe. Huyo mama akawa amenifundisha kuenda kuleta mchanga na kutengeneza hizi nini ya gulu hizo. Sasa tukakaa kaa hivyo. Sasa nikaona sasa siwezani, sasa nimeanza kugonjeka, mboga zangu nilikuwa nachuna, napanda viazi naipeleka soko, napata mahitaji ya watoto. Kusoma nilikuwa tu saa ingine napeleka naongelesha tu walimu, sifukuza watoto wangu, mnajua vile ni.
Hiyo saa ilipata kama ule msichana wako alikuwa darasa la
Walikuwa bado wangali juu, kijana msichana sasa ndiye alikuwa anaenda class 2.
Na
Kijana alikuwa mngali mdogo sana.
Hakuwa ameanza kusoma. Na hapo kwa boma ya bwanako, kwa boma ya kina bwanako, alikuwa na mamake ama mamake alikuwa amekufa tayari?
Mama yake alikuwa, mama wote niliwapata tu wanne vile mzee alikuwa amewaacha.
Sasa mzee wa baba ya bwanako alikuwa na mabibi wanne. Oh. Sasa hao mabibi wote uliwapata?
Wapata wote. Sasa isipokuwa wako wanazaa. Mkubwa huyo hakuwa anazaa. Akaoa huyo mwingine. Huyo pili akakuja akazaa vijana wasichana wawili peke yake. Na mzee akasema hakuna vile ako na shamba kubwa vile ataiacha bila mtoto kijana. Akaoa bibi watatu. Naye watatu tena akaanza na wasichana. Kijana akakuja akafuata hao wasichana sasa. Sasa vile alikuja akaoa huyu wangu. Sasa huyu wangu ndiye akaanza kuzaa mzee kijana, na kijana ndio huyu mzee wangu. Sasa wengine hawakuwa wanamtaka.
Sasa kati yao mabibi wanne, bibi wa huyu ni kama shosho yako. Shosho yako ndiye alikuwa na mtoto mvulana. Oh. Sasa alikuwa tu na huyo mvulana mmoja tu.
Sasa huyo shosho huyo wa tatu ndiye alikuwa na kijana mmoja tu na alikuwa katikati ya vijana na wasichana. Sasa huyu wangu ndio alikuwa kijana wa kwanza kwa hiyo boma.
Sasa umesema sasa ulikuwa una lima lima tu shamba mamboga ndio uweze kupeleka huyu mtoto shule na tena uweze kupata kitu ya kukula. Sasa ukaishi huko muda wa miaka ngapi ndio tena ukijisumbua tu hivyo ama nini ilifanyika?
Mimi nilikaa kwa karibu miaka 2 tena. Nikakaa kwa karibu miaka 2 tena nikisumbuka sumbuka tu. Bahati mbaya tena huyo mama akakuja akagonjeka, huyo mother in law wangu huyo. Sasa vile aligonjeka alikuwa analala tu hapo chini. Juu nikiingia hapo alikuwa mtu saa ingine anatengeneza pombe. Anauza mahindi, anauza kamba, anaenda nazo Kisii.
Sasa ile hajaenda anauza tu hiyo pombe yake. Kafika mahali ugonjwa naye ikamlemea. Sasa vile ugonjwa ilimlemea, huyo mama alikuja akakaa sasa kwa mlango. Sasa ikabidi huyo kijana mdogo mwenye ako Kisumu atusaidie sisi wote. Sasa alikuwa akifanya kazi yake hapo Kisumu, akituma pesa. Sasa akaangalia upande wa mama yake sana. Sasa akasahau mimi ndio niko na watoto wa ndugu yake. Sasa alikuwa anatumia tu kwa mama mwingine. Sasa nyeka wangu tena wa boma ingine akituma 500, huyo nyeka wakati ataenda soko ndio atakuja na hizo 500. Anapea mama yake 350, mimi napewa 150. Na mimi niko na watoto. Sasa huyo kijana akaanzanga tu kukua kukua hivyo. Sasa ikafika mahali sasa mama akalemewa na ugonjwa. Kijana akakuja sana. Akaanza kusema huyu mama yake ni mgonjwa, akaanza kuleta mtu akiombeanga akitibu mama yake kwa nyumba. Hapa akaanza kuuza tena mashamba, akauza shamba anatibu nayo mama yake. Na mimi nikaona juu ni mother in law wangu, acha apone. Haya, akishauza hiyo shamba hata hiyo hakuna pesa mimi napata. Mimi naletewa tu chakula, wewe pikia mama mpelekee. Mimi nafanya tu hivyo.
Sasa huyu ukakakaa na mama yake ukilinda mama yake, alafu mlikaa miaka ngapi? Mama yake bado ako uhai ama alikufa?
Alikufa, alirudi akakufa, alikufa nikiwa tu hapa Nairobi.
Sasa kwa ufupi tu unaweza tuambia after kukaa huko hizo miaka zote ukisumbukana na mamake, ukisumbukana na maisha yako pia huku ya huku na kule, kupeleka watoto shule, kupata tena kitu ya kukula, nini ilikufanya tena ukarudi ukatoka kwa hiyo boma?
Nilianza sasa kugonjeka juu ya hizo stress sasa. Sasa niona sasa kama shemeji yangu ndo nilibaki na yeye, na yeye ndiye akipata pesa huwa anapea mama yake saidi mingi, mimi ndiye ananipea kidogo na mimi niko na watoto. Sasa nikaanza tena kugonjeka kabisa, ndio nikapigia mamangu simu. Ndio mama vile alisikia, nikapigia madamu mwingine, na huyo madamu ni wa huko kwetu, ni Maragoli, lakini alikuwa mwalimu. Sasa vile nigonjeka sasa, huyo mwalimu ilikuwa inibidi sasa akienda shule mpaka akimbie, akuja kuona nimeshindaje, aniletee kama maziwa na sukari, akuja anipikie hapo nikunywe, arudi shuleni. Sasa yeye ndiye alikuwa ananishughulikia. Sasa nikipiga simu sikuanga hata na simu. Natuma tu watoto wanaenda wananiitia, yeye anakuja, ndiye anapiga simu kwetu. Sasa mambo yote hata akituma nyumbani kitu ndiye yeye wanamtumia, ndiye anakuja ananiletea. Sasa tukakaa hapo na hiyo shida, ndio mama akakuja kama huyo madam akamwambia, "Hai, mtoto wako atakuja kufia hapa." Ndio mama akadecide akakuja kuniona.
Ni mamako sasa?
Mamangu mzazi. Na yenyewe vile mama alikuja nilikuta kama niko hali mbaya, niko mgonjwa, naye mother in law naye amelala huko ni mgonjwa. Mama akataka kunitoa, akamwambia mwache tu niende na mtoto wangu, niende kumtibu, akipona ni bibi yenu hapa atarudi tu. Hakuna vile kiwete na kiwete vile watasaidiana. Mama ni mgonjwa, mtoto wangu ni mgonjwa, watasaidiana aje? Nipeni tu sasa niende na mtoto wangu nikamtibu. Hawakutaka kusikia. Sasa mzee wa kijiji alikuwa mtu wa boma wa familia yetu. Sasa wanakuja, mama akiongea hivi wanakuja wanapinga sana, huyu hakuna penye ataenda. Mama wakachokesha hata mama yangu. Watu wanakuja wanakaa wanapishana tu juu yangu kwenda nyumbani. Sasa wakasema hawafai, mimi sifai kutoka huko. Sasa wakauliza mama, mama akauliza tu, sasa huyu mama ni mgonjwa, mtoto wangu ni mgonjwa, watasaidiana aje? Wacheni mimi niende na mtoto wangu. Kutaka kusikia. Sasa vile hawakumsikia hivyo, huyo madam akaongelesha mama yangu. Mama akamuelezea, akamwambia wewe fanya hivi, utaenda na mtoto. Hata kama ni kujificha juu hataki kupatia mtoto, mimi nitafanya shughuli, mtoto ataenda na wewe. Ikawa makali, akatengeneza mtu wa gari akuja nitoa asubuhi. Haya, hakupata hiyo gari. Bila kupata hiyo gari akaongea na watu wa pikipiki. Saa 11 asubuhi watu wa pikipiki wakakuwa washakuja. Na mimi sasa hiyo watoto wamesikia tunaenda kwa na shosho yao. Nikawa nimechukua nguo za watoto zile mbaya mbaya nimechoma. Haya, na hizi vitu zingine nimepanga. Sasa vile nilikuwa nimepanga hivyo, sasa ndio saa ile vile tulitoka tu hivi. Ile pikipiki ilipita kwa mlango ya shosho yangu. Shosho yangu akaamka.
Akasikia.
Akasikia hiyo pikipiki. Ikakuja kwangu nikafunga, mama wakafunga mizigo, pikipiki ya kwanza ikaenda. Hii ya pili ikafungwa mizigo zingine zikaenda na watoto. Nikabaki na mamangu, tukasema sisi wacha tuende ndio tutatembea tu kwa mguu. Na kusema tu kweli ndio wakati huo magari haikuanga. Naweza kukaa karibu
Hiyo ni mwaka gani hivi?
Hiyo ilikuwa huo mwaka ilikuwa 2000, 2009 hapo.
209.
Sasa mimi nikasumbuka tu hivyo, sasa tukangoja gari. Kama tunaendelea kungoja gari, kumbe hao watu mama amepiga nduru, watu wameshajaa kwa hiyo boma.
Mzee wa kijiji akakuja, akakimbia akakuja Ndiru. Sasa hiyo mama yangu simu imeisha moto, akawa amepeleka kwa kinyozi kingine hapo mbustie tu hata moto mmoja tu apate kuongea na ndugu zangu hapa Nairobi na dada zangu na huyo mwalimu tumeacha. Sasa vile simu bado iko kwa moto, huyo mzee wa kijiji akakuja akapata watoto. Anapata watoto sasa ile anachukua watoto anawapeleka kuwaficha kwa hoteli nyingine hapo. Naye mama akimbia kuleta simu apiga waambie wameninyang'anya watoto. Na watoto wakaenda kawaficha tu hapo. Sasa watoto wanalia, mimi mwenyewe sasa ugonjwa umezidi, mimi nalia kabisa. Mama ananiambia usilie, wacha tuende na wewe tukutibu, ukipona utarudi tu kwako. Hata kama umeenda na watoto, wacha. Sasa ndugu yangu anaambia mama yangu, hata kama unaenda na watoto na wewe uko na dada yangu, wacha dada yangu akuje apone. Tumtibu apone. Watoto nitawaendea. Sasa mama tena akapigia madam, madam, tumefika ndio tumenyang'anywa watoto. Hai madam akamwambia basi wacha tucommunicate na madada zangu wako huko Nairobi. Akacommunicate nao. Dada zangu nao wanasema tu hapa Nairobi, wacha tu dada yetu akuje tumtibu, watoto watakuja tu. Sasa mimi nikafikiria vile watoto wamerudi hiyo boma ya shida, nguo zao zote zimepaka zimeshaenda na gari. Hakuna vile watoto watavaa nguo, hakuna kitu watoto watavaa kwa nyuma. Mama akaniambia mtoto wangu, tulia tu. Bora tufike tu tibiwe. Sisi tulienda mpaka kwetu, watoto wakarudishwa nyumbani. Baada ya wiki moja ndugu yangu akanipigia simu, akaniambia, "Ai dada yangu, wewe wacha tu tukutibu upone." Vile nilifikisha nyumbani, stress ikanizidia, nikagonjeka kabisa, nikapelekwa Mbale nikalazwa.
Sasa hiyo wakati umepata sasa kama mamako amesha kuchukua sasa uko Western, uko Vihiga. Wameenda kukutibu huko. Oh, sasa ugonjwa ilizidi ukapelekwa Mbale hapo.
Vihiga Mbale hapo. Hapo Mbale ndo nililazwa wiki 2 na nusu. Sasa nikakaa hapo Mbale nikingojwa tu na mama yangu. Sasa wakati nilikuwa nimetolewa hiyo hospitali, nikakuja nikarudishwa kwa nyumba. Sasa vile nilirudishwa kwa nyumba, nikakaa tu wiki moja. Ndugu yangu akapiga simu akauliza mama yangu mtoto wetu anaendeleaje? Mama akamwambia ndio huyu tumedischargiwa kwa hapa. Ambaye ambia Josephine asijali, mimi naendea watoto. Na yenyewe ndugu yangu alichukua time yake akapanda gari. Watu walikuwa anafanya hapa Nakumatt. Wakati Nakumatt ilikuanga hapo. Akapandia tu gari hapo juu alikuwa amesha kuja penye nilikuwa nimeoleka. Akakuja na gari akaniambia nimepanda gari, nimefika Oyugis. Alipanda gari ya usiku. Sasa vile niko Oyugis nichukue gari ya wapi? Mimi nikamuelezea. Akapata hiyo gari akapanda. Akaniambia nimefika ndio Onjinyo penye uliniambia. Sasa nitauliza naenda boma gani? Nikamuelezea tu, enda tu uulize tu mwenye utapata hapo mwambie akupe direction ya Nyandemama uchukue pikipiki. Akiwa tu hapa akiulizia wale watoto aliulizia ni wale wanaenda hiyo site. Yule aliwaelezea tu. Akakuja na hao watoto. Sasa ndugu yangu vile alikuwa anakuja hivi. Kufika tu sasa kwa mazainilo wangu huyu mkubwa. Nakutana na watoto wangu wanatoka maji. Watoto tulikuwa tumemjua. Ai na akatuambia tu anko, mmetoka maji. Huzuni ikamkula vile aliona watoto vile walikuwa wamevaa. Akachukua hizo vibuyu watoto wangu walikuwa wamebeba. Akabeba maji akamwambia kujeni twende paka kwa shosho yenu wako. Watoto akamwambia yeye shosho wako. Akapita tu kwa mlango yangu, kwa hiyo amebeba maji, wanaenda na watoto wao. Kufika hapo, huyo mama akaona huyo ndugu yangu. Akatumana hao watoto wakaenda kuita Nyeka sasa boma ingine akakuja. Wakaleta viti wakapanga hapo. Baada ya kupanga hizo viti watu wakakuja kwa wingi. Ndugu yangu akamwambia huyo Nyeka, ndio tafute maziwa, akampea pesa, akatafuta maziwa, mikate na mandazi. Akamwambia pika tu chai mingi watu wakunywe. Na saa ile wanakunywa nataka mnitengenezee watoto. Naenda na hao watoto. Hata mzee kijiji mwenye amechukua watoto hakupinga. Ndugu yangu akamwambia imesemekana mtoto kama babake amekufa ama mama yake mpaka akae na mzazi wenye amebaki mpaka afikishe miaka 18. Na nipea watoto. Huyu bibi ni wenu na atarudi. Hapo hapo ndio ndugu yangu wa vile walikunywa hiyo chai, ndugu yangu akasema, akamwambia watoto hawana nguo. Akamwambia nimepita Oyugis na nimeona manguo, nitawabaia manguo njiani. Ndio wakawa na wakafungua kinywa akapea mtoto ndugu yangu watoto, akakuja nao watoto.
Sasa wenye walikaa walikubali sasa kutoa watoto. Sasa wakapea ndugu yako watoto akakuja nayo Western.
Watoto ya ndugu yangu akakuja na watoto, akafika usiku juu alikuwa amenunua shamba mbali kidogo na sisi. Akaenda tunaye mpaka kwa shamba penye amenunua huko. Akaambia mama yangu, mama, ambia Josephine asijali watoto nimeleta.
Hiyo wakati ilipata kama ushatolewa hosi.
Kwa nimeshatolewa hospitali niko kwa nyumba.
Ndio sasa ndugu yangu akakuja hapo, akaleta watoto. Vile alileta watoto hapo, akakuja nao asubuhi kwetu. Sasa watoto walilala kwake. Ndio akakuja nao kesho asubuhi. Sasa vile alikuja nao kesho asubuhi, ndio sasa akaniambia, sasa wewe nataka ku keep busy usiwe na stress tena. Akaenda Kisumu akaniletea zile kuku za grade hizi za grade. Akaniletea hizo kuku, akaniambia hizo kuku ilikuwa 350. Akaniambia nataka ufuge tu hizo kuku. Na hizo kuku utakaa tu nazo zitakupea faida, hata watoto wako watasoma tu. Sasa hizo kuku ndio aliniweka kwetu, nikashughulikianga tu hizo kuku, akileta vyakula mimi nazipatianga tu, nashughulika mpaka kuku zikakuwa tu kubwa. Sasa vile hizo kuku zilikuwa zimegrow hivyo, sasa ilikuwa sasa tunakapata market, tunachukua mayai tunapeleka Chavakali Boys. Na unachukua kuku zingine ukihitaji nyama tunapeleka Chavakali Boys. Watoto wangu wanapata kusoma. Watoto wangu wakasoma, wakasoma. Sasa nikasema mama, kuku zimeisha. Kuna dadangu alifanya wedding akaenda huko upande wa Migori. Huyo ndio wakati huo ndio tukamaliza kuku zote sasa, boma ikabaki hivyo. Sasa nikasema mama, sasa nasikia niko na nguvu. Na hizo nguvu niko nazo sitakaa na wewe hapo kwa boma. Wacha niende Nairobi penye madada zangu wako wanitafutie kibarua, hata kama ni ya kufua nitafanya. Mamangu akaenda, mamangu akakubali. Dadangu mwingine akanitumia fare, nikakuja paka hapa Nairobi, nikaenda Rongai. Kwa bureau tu.
Ukaacha watoto nyumbani?
Niliwacha tu na mama yangu. Nikaenda bureau Rongai. Nikalala bureau hapo siku moja. Ya pili nikachukuliwa, nikaenda kazi ya nyumba. Sasa hapo nilikuwa kwa tu bidii wa kazi. Nikipata pesa najua watoto wako na mamangu, natuma mamangu chenye anataka shule anapeleka. Hivyo tu nikang'ang'ana tu na hao watoto wangu. Haya, nikamaliza nikakaa, kazi ikiisha hivyo natafuta ingine tena, mimi naendelea tu. Sasa ikawa tu hivyo tu, nimekuwa nikifanya tu kazi ya nyumba kabisa. Mpaka dakika ya mwisho sasa ndio tukuje. Nikasema sasa sina stress, hiyo boma sirudi tena, hata kama watoto niko na mtoto kijana huyu atarudi kwao. Acha mimi ning'ang'ane. Sasa hiyo sasa akakuja tu mtoto huyu mwingine akasoma, akamaliza, hakuwa amemaliza class 8.
Akamaliza class 8.
Yeye hakumaliza.
Huyu msichana.
Juu sasa vile nilikuwa nafanya hiyo nini? Ninafanya hii kazi ya nyumba. Ni sasa tukawa nimepata ingine, tumeenda Utawala na mdozi wangu. Kufika huko Utawala ndio watoto wangu tulikuwa napenda wakifunga shule lazima wakuje. Wakuje tu tukae na hao, wakifungua tena tunawafanyia 1 2 3 wanaenda. Sasa watoto tukakaanga hivyo, tukakaanga hivyo. Sasa ikafika wakati mamangu akaniambia huyu msichana wako akikuja naona sasa amedanganya na tusichana twingine hapa, naona kama ataharibika. Wacha kaa na yeye huko. Mimi nikasema si ni wangu, nitakaa tu na yeye. Ndio tulikuwa naishi sisters watatu. Mimi na dadangu mwingine na mwingine. Sasa tukakaa tu nao hapo. Sasa nikasema ai, wacha nikakuja off siku ya Saturday. Vile nilikuja off siku ya Saturday, nikasema hakuna haja ya kurudi mpaka nipime huyu mtoto nione anaendelea aje. Nikachukua huyo mtoto nikamwambia, wewe naona nimeangalia vitu zako, naona zile pads nilikununulia wakati ulitoka hapa bado uko nazo. Wewe unatumianga nini? Akaniambia mama, natumianga tu vitambaa. Nikamuuliza kwa nini unatumia vitambaa na kuna pads tumerudi nazo? Mama, natumianga tu vitambaa. Sasa mimi nikasema basi toki hapa, hata sirudi kazi saa hii. Uende tuition urudi. Mtoto akaenda tuition.
Umesema mtoto vile alikuja na ukamuuliza kama anatumianga nini, na akakwambia anatumianga vitambaa, hakuwa anatumia pads na pads ulimnunulia. Sasa ukamwambia sasa lazima ukae na yeye hapo ndio uone venye mambo inaendelea. So ukasema alikuwa anaenda tuition.
Tulikuwa sasa tumemtafutia shule na hapa tukamuingiza shule ingine hapo Unity. Sasa vile alienda hiyo shule akaenda, wakamwambia sasa, nikasikia sasa kwa plot sasa watu wanaanza kuongelelea mtoto. Hata mimi nikikuja nikakuta tu watu wanaongelelea mtoto. Vile mtoto ako na mimba na mimi naficha ficha, na sikuwa nimejua jambo kama hilo. Lakini ilikuja ikaniguza sana juu vile niliona sasa mtoto vitu zenye nilinunua hajatumia. Ndio nikaambia mtoto kula tu, siendi kazi saa hizi, ukirudi kutoka tuition jioni nakupeleka uende upimwe. Mtoto akakuja saa 8 tu akitoka tuition. Akakuja nikamwambia twende, nikapika sapa tukakula. Tukakuja kwa daktari mwingine hapa Mkisii. Kwa hiyo daktari kupima mtoto akaonekana Ai, ako na mimba.
Ako na mimba.
Ai, mwenzangu wake niliisha. Kusema kweli niliisha.
Hata mimi sikusoma hiyo malizazi, dadangu alichukua akasoma.
Ai, pole pole pole.
Niliisha nikasema mtoto wenye nasumbukia sasa mtoto ananiharibia, ananiharibishia nini? Na nikasema wacha tu ni ya Mungu. Juu sijawahi toa mimba hata mimi mwenyewe. Hakuna vile naweza kutoa mtoto mimba.
Uliamua tu akae nayo azae.
Nikae tu naye mtoto wangu azae tu. Sasa mtoto nikakaa na yeye, nikarudi kazini nikaambia yo mama, ai yenye imenipata mtoto amekuja na pregnant na naona kuna wasiwasi vile amesikia, anaweza kujifanya kitu. Nipe tu pesa zangu mimi niende nikae na mtoto wangu. Huyo mama alikuwa Mjaluo. Naye akawa tu ndio mzuri akanipea hizo pesa na nikakuja. Vile nilikuja hivi nikabidi tu nihame kwa hiyo plot. Nikaenda plot nyingine upande wa Watoto Center na huku. Na hizo pesa nilikuwa nazo nikasema hizi pesa wacha nijiwekee nifanye biashara. Nikaanza kufungua kibanda ya mboga. Kwa hiyo naishi tu na watoto wangu. Sasa naishi tu na huyu sasa mmoja kijana bado ako nyumbani.
Bado ako Western.
Nikakuja wenzangu wake nikakaa na mtoto wangu. Sasa asomi. Sasa nikamwambia sasa wewe chenye utafanya unisaidie kuuza hii mboga. Sasa ile siku nikiitwa kazi ya kufua wewe unabaki kwa hii kibanda. Juu sasa uko pregnant uanze kujipanga. Mtoto wangu naye alikuwa akanisikia. Nilikuwa nafanya tu kazi na mtoto wangu. Nikiitwa kazi kibarua umoja naenda nafanya haraka haraka narudi tu kwa kazi yangu tunaendesha tunaenda na nyumba tunalipa tu. Sasa wakati huo nilikuwa tu kwa nyumba mzuri juu nilikuwa najitegemea mimi mwenyewe. Nilipa nyumba ngiri 3 na mtoto anakula. Hasa kazi ikawa iko mzuri kabisa. Kafika wakati nikasema huyu mtoto nikaa naye hapa ataniletea shida, wacha nimpeleke aende apimwe angalau tu akuwe na kadi. Na kadi tu ya hospitali ya kliniki.
Ya mama, Linda mama.
Wakati huo Linda Mama haikuwa. Nikachukua mtoto nikapeleka Mama Lucy. Akaenda akapimwa. Nikatumia pesa karibu ngiri 1 damu nini kila kitu. Mtoto akapimwa. Wakawa wamemwambia rudi mwezi next month sasa. Hata hiyo next month haikuisha. Mtoto akaanza kusikia labor pain. Si ndio mimi nikang'ang'ana mtoto nikasikia tu na yale alikuwa mtoto sasa alikuwa anajikaza tu. Kutoka na mtoto hapa nikaambia nikachukua tu kibanda bila niambia niliona dalili yake hakutaka kukula, hakutaka kufanya nini. Sasa nikaona tu nikasema huyu si mtoto na ni msichana anaweza kufia hapa. Kaambia dada yangu kujeni tuende. Nikafunga kibanda tukaenda Mama Lucy kwa mguu. Kufika kwa Mama Lucy, mtoto akakaa kwa Mama Lucy akasumbuka. Saa 11:30 hivi ndio mtoto akajifungua. Kujifungua akalala tu kidogo, jioni tukamkujia saa 10 tukatoka na mtoto. Sasa vile tulitoka na mtoto nikakaa tu na mtoto wangu kwa nyumba nikamshughulikia tu mtoto akapata nguvu vizuri, tukakaa tu na mtoto wangu. Sasa nikamwambia mama, mama huyu mtoto alipata mimba akiwa huko na kijana mwenye ananiambia ni wa huko nyumbani. Fanyeni hivi mwambie kijana alete jina ya mtoto. Kijana naye hakukataa, naye tena alikuwa anasomea kwa wajomba wake. Wakapeana jina. Nikakaa na mtoto mpaka akaanza kutambaa. Mtoto
Alizaa mtoto msichana ama mvulana?
Mvulana. Tukakaa na huyo mtoto vile alianza kutambaa, mtoto wenyewe wakataka mtoto. Nikamwambia chukua mtoto pelekee wenyewe waende wanyoe mtoto. Ndio mtoto akaenda. Mimi nikabaki tu nang'ang'ana tu na maisha yangu. Sasa nimebaki tu na kijana huyu ameenda, nimebaki na kijana.
Cha kijana ikapata kama kijana ameshatoka.
Kijana bado alikuwa tu kwetu, alikuwa bado yeye anasoma tu bado ako primary. Sasa vile huyu aliniondokea nikabaki na mama huyu.
Sasa huyo alienda akaoleka ama?
Alienda tu na akakaa huko nyumbani. Sasa vile alitoka huko akaacha mtoto huko. Naye kukuja na akapata kazi Mombasa na akaenda Mombasa.
Huyo msichana.
Akakaa Mombasa na wadosi wake, akakaa Mombasa na wadosi wake. Kafika mahali naye akarudi hapa.
Akarudi Nairobi tena.
Akiwa Mombasa alikuwa ananisaidia, saa ingine hata saa ingine anakuja na shopping ananifanyia vizuri sana. Naye kutoka Mombasa kukuja tena hapa kidogo tena akashika mimba ingine na Mkikuyu mwingine. Huyo Kikuyu akamchukua akakaa na yeye hapo post. Akakaa akakaa wakazaa naye mtoto mmoja tena kijana. Vile walizaa huyo kijana, kijana akawa amefikisha miezi 6. Naye kijana tena ugonjwa ikamshika kufikisha kwa Mama Lucy naye tena akaadmitiwa. Kidogo tena huyo mtoto naye akakufa. Sasa huyo mtoto vile alikufa, tena tukaenda tukamzika Shumbukia huko na tukarudi. Kumbe huyo kijana naye alikuwa na marafiki wengine, akachukua msichana mwingine, lakini dada yangu akatoka huko, mtoto wangu akatoka huko.
Oh. Sasa hata kumaanisha huyu mtoto nikae nini? Chira ndio limuua.
Eh, huyu mwenye alikufa sasa. Sasa kaendelea hivyo sasa tukakaanga tu hapo na mtoto wangu.
Sasa after huyo mtoto kukufa, huyo msichana wako akamwacha tena.
Aliachana na yeye vile aliona tabia zake juu sasa huyu anakufa wanazika na tayari ameshakuwa na mwingine hapo, akachukua huyo mwenye alikuwa naye na mtoto wangu akatoka huko. Mtoto wangu akafanya fanya kazi yake mpaka ikafika mahali akapatana na mwingine, sasa ndio wako naye mpaka saa hizi.
Huyo mwenye ampata ni mkabila gani tena?
Ni baba ni Mteso, mama ni Maragoli kutoka Mbale.
Wako tu hii Nairobi?
Wako Shago.
Wako ushago. Sasa nataka turudi pale kwa ile boma ulioleka pale. Hapo kwa hiyo boma unarudingi huko ama kuna venye bado unarudingi huko ama uliachana na mambo yao kabisa?
Hiyo boma nilikuwa nimesema siwezi kurudi huko kulingana na ile vituko walinifanyia.
Pole, usilie, usilie. Acha tu utuambie tu story iishe.
Madharau.
Usilie, pole. Hata mimi nimesikia uchungu, nimefeel hiyo pain, lakini acha tu tuongee kwanza. Najua utasaidika. Kuna watu watakuwa na ule moyo wa kukusaidia na watakusaidia. Sasa tu nikuulizia juu unajua mahali penye umezaliwa, kama we ni mtoto kijana, wasichana sana sana ikwangi na issue, lakini kama we ni mtoto kijana lazima ufuatilie mali za kwenu, lazima ufuatilie mali za babako. So ule mtoto wako kijana sahii ako wapi?
Niko na yeye hapa.
Uko naye hapa Nairobi? Amesha soma, amefika form 4?
Eh, yeye alimaliza form 4. Lakini hizo vitu zake zenye alifanyia mtihani bado ziko shuleni. Hakuwa amemalizia school fees.
Alikuwa anasomea tu hapa Nairobi?
Ah ah, alikuwa huko Nyandema huko kwao.
Au huko Homa Bay. Sasa kwa ile boma, kwa boma yao sasa tuite boma yao juu yeye ni mzaliwa wa hapo.
Eh.
Sasa pale kwa boma yao, watu wenye wanaita baba zake ama kama anko zake wamebaki wangapi?
Anko yake kabisa ni mmoja tu amebaki. Ni mmoja tu huyo ako Kisumu.
Hao wengine walikufa wote?
Wote walikufa. Na mwenye alikuwa anawaua ni huyu ndugu ya baba yao. Ndio huyu ndugu ya baba yao, wakati niingia kwa hiyo boma walisema ati yeye alizaliwa kando na huyu. Sasa baba yao, sasa huyo ndugu wako huwa anataka hao vijana. Yeye mwenyewe hakuwa na kijana, alikuwa tuna kijana mmoja. Alafu huyo kijana mmoja naye akawa amezaa vijana wengi sana. Sasa alikuwa anang'ang'ana hao auue wote, shamba ibakie wale wajukuu wake. Sasa alikuwa anang'ang'ania shamba. Nakumbuka, I remember very well. Wakati alikufa, alitaka kukufa kama amegonjeka, alikuwa mchawi kabisa. Sasa wakati alitaka kukufa, mimi vile nilienda huko nikasikia tu vile aliongea. Juu kuna wakati huyo mzee aligonjeka na yeye tena alikuwa na wanawake watatu. Sasa nyanya yangu vile alikuwa analia anasema huyo Ogwandi anaua watoto wangu, Ogwandi anaua watoto wangu. Na nikasikia rumors kama hiyo.
Alikuwa anaitwa Ugwandi.
Ogwa.
Ogwa.
Zero ni Ogwa. Sasa nikasema ayo, vile Ogwa nasikia wakimtaja taja, mimi ni mtoto siwezi kuingilia. Hata kama ni yeye aliua bwana wangu, acha tu ni iishe hivyo. Sasa ikawa siku akagonjeka naye, akagonjeka kabisa. Sasa vile aligonjeka, mamangu hakuwa anakanyaga huko. Akasema mimi siwezi kanyaga huko. Sasa mimi nilikuwa nikitoka kanisani nakuta tu watu wanaingia kwa hiyo boma, mimi sikuwa nakanyaga hiyo nyumba. Sasa iko siku moja watu nikawa nimetoka kutenga maji. Nikasikia watu wakasema ayo Ogwa leo haitafika asubuhi. Nikakuja nikaelezea mama yangu, nikamwambia mama, nasikia mzee huko juu ako vibaya sana. Wacha tu mimi niende kumuona, wacha tuachane. Hata kama ameshafanya hiyo, wacha usilie na jina yako, achana tu na yeye. Mimi nilitoka, mamaka akaniambia wewe kama unaenda wewe enda, chinya sina. Kama wewe unaenda wewe enda, mimi siendi. Ai, nikajivumilia nikasema wacha tu niende. Nasikia wanamwanika nje wanamrudisha kwa nyumba. Mimi nikaenda tu. Kufika tu kwa hiyo boma hivi. Vile nilifika kwa hiyo boma, nikakuja, nikakuta watu wa kanisa wamemsurround kwa bedroom. Mimi nikaingia tu, watu wa kanisa kaniambia Nyamalo, ingia, ingia tu, ingia tu uone guka yako ndio huyo hapo, ingia. Mimi nikaingia, akaniambia hebu salimia yeye tuone kama atasalamika. Hata pastors walikuwa pale. Mimi nikaenda nikamwambia tu, Kwarua, unaniona? Kainua macho. Kwarua unaniona? Akaniinua macho. Kaniambia si wewe ni chinya zena.
Chiwuoda.
Eh. Ndio ni chiakuti, nikamwambia tu yeye ni mimi. Ai. Akaanza tu kutamka vile aliua watu.
Aki nanego Akuti. Sasa vile nilisikia tu akitaja Akuti na Akuti huyo ndiye alikuwa bwana wangu.
Oh, alitaja watu wote wenye alishaua.
Sasa hiyo familia yetu. Kwanza vile alitamka tu mzee wangu nanego chako, nanego Akuti, Anego Dani, anego na wote ni watu wa damu yangu.
Akuti.
Mimi nikaanguka tu hapo chini. Na watu wakaanza kunibembeleza, wakamwambia Ugo sema yote, sema yote. Akataja taja tu. Mimi sasa hiyo sasa nalia, nimeenda, mimi naenda. Kufika tu kwa geti hiyo nalia. Kufika tu kwa geti sikumaliza madakika. Juu vile alitoa hao watu ndio walikuwa wamemfunga. Nikakubali kumbe yeye ndiye alifanya hiyo kazi.
Akakufa.
Alikufa.
Vile alimaliza kuwataja.
Watoto waliniambia Nyamalo ulifanya vizuri, sasa umemfungua ameenda. Si unaona amesema yote na tumemwombea sasa hivi ndiye amemwachilia, kumbe hao watu ndio walikuwa wanamfunga. Ndio nikasema hiyo boma sirudi tena. Ingawaje tulimaliza tu matanga nao vizuri tukazika. Tukakaa kidogo, nikasema hapa sioni. Hata nyanyangu hakukanyaga hapo haraka. Yeye alikaa watu wakalia wakamaliza, ndio akaenda tu hivyo tu akaenda juu yeye mwenyewe alikuwa analia tu na jina ya huyo mzee. Sasa mimi nikasema siendi. Sasa ndio huyu kijana wangu hata vile alienda tu kusomea huko, mimi nikawa tu na wasiwasi.
Sasa venye alienda kusomea huko, alienda kukaa na nani huko?
Shamba boma yao iko. Sasa yeye alienda hata hiyo nyumba yao aliogopa tu, hapo ni makaburi tupu. Hao mama wengine walirudi wakakufa ni makaburi tu. Alafu kwa hiyo nyumba ya mama mwingine aliacha kijana mmoja na kijana naye tena alikufa. Akabakisha tu vijana tuwili. Sasa hiyo boma kijana wangu ndiye alikuwa mkubwa. Alafu hao vijana wengine wawili. Sasa hao wawili mmoja alikuja akakufa. Kijana mkubwa huyu alikufa. Sasa amebaki tu sasa huyu kijana wangu ndio mkubwa kwa hiyo boma kwa wajukuu. Na kale ka kijana mwingine mwenye alikufa hiyo boma nyingine na wao huyo kijana mwenye hapo saa hii. Vijana watatu tu amebaki.
Sasa hiyo umesema kijana amemaliza form 4 na hakumaliza karo ya shule.
Kumaliza ndio maana walikwamilia hizo vitu zake, hata ID saa hii hana bado.
Wamekwamilia kila kitu. Sasa saa hii ako wapi?
Ako hapa, alipewa tu mkokoteni na mtu mwingine ndiye anauzanga tu maji.
Ako hapa Nairobi. Unakaa na yeye bado?
Tulikuwa nakaa na yeye, sasa yeye akaenda akatafuta nyumba yake, ako tu hapo karibu na mimi, lakini ako kwa nyumba yake. Sasa tena vile aliona, unajua mkokoteni kwa wakati ilimvunja mguu.
Mkokoteni ilimvunja mguu.
Accident. Sasa ndio ameniambia mama, mahali nimefikia, wacha tu niende niangalie boma yetu. Alikuwa amepanga tu. ID yake nayo watu wakakuja kwa nyumba wakamuibia, wakaiba ofa yake, wakaiba na hiyo simu yake. Sasa hakuwa na simu. Ikaenda. Sasa juzi ndo nilienda nikamreplace hiyo line yake, jana ndio tulimalizia. Tena akanunua simu nyingine akasema mama, nimepata fare kidogo na hakuna. Mama nitafutie. Nikamwambia mtoto wangu hata saa hii sina chochote, sina. Ningekuwa na mtoto wangu singekosa kupatia uende kwenu uone vile utapata ID. Sasa hata nikiamka asubuhi nikasema mtoto wangu, jana nilileta mboga kidogo hata ijaenda, watoto wangu walilala njaa. Kuna jirani tu ndiye akanihurumia akanipatia hiyo ungo, nimekuta kama nimepikia watoto uji saa hii. Sasa vile kulingana na hao watoto wenye niko nao saa hii ni vile nilikuja hapa nikaona mzee alikufa nikiwa mdogo na nikapata na huyo Mkikuyu. Na huyo Mkikuyu vile naye nilizaa naye watoto naye akatoroka. Sasa mimi nahangaika tu na watoto wangu.
Sasa vile mzee wako alikufa akakuacha na watoto wawili, ukakuja hapa Nairobi. So kuja hapa Nairobi ukapatana tena na Mkikuyu.
Baada ya kukaa miaka mingi kasema niende ku replace line nyingine huko upande wa Loreto huko upande wa Spain nini huko upande wa Satellite.
Huko Huko Githurai.
Riruta. Riruta sasa. Sasa huko ndio tukutana na huyo Mkikuyu, ndio tukachukuana. Nilikuwa nafanya kibarua kibarua, nikienda nikimaliza kibarua naenda kwa dadangu. Huyo dadangu alikuwa anaishi huko Riruta. Sasa kwenda nikiwa kwa shughuli ya kutafuta ID ndio tukakutana na huyo Mkikuyu. Ndio akaniambia mahali nafanya kazi ni mbali, wacha nikutafutie kazi. Akanitafutia upande wa Zambezi. Sasa hapo Zambezi akanipeleka kwa Wakongo, Walwanda, na hao Walwanda alikuwa anashiriki na hao. Sasa hapo ndio tulijuania na yeye.
Oh, sasa huyo Mkikuyu bado mko na yeye ama mliachana?
Yeye alienda. Alienda tu na nikabaki na watoto, ndio naona nikuja nikatafuta hiyo nyumba yenye niko saa hizi. Angalau nipate vile naweza kupata chenye naweza kukulisha watoto wangu. Sasa hivi mwenyewe ndio niko tu hapo nashughulika na watoto wangu. Kusoma kwa watoto ni shida. Hata ilifika mahali nikasema heri nichukue watoto nipeleke hata nyumbani kwetu nikae na hao. Juzi watoto walikuwa wamekaa kwa mlango bila kwenda shule. Ukiangalia watoto wangu wenyewe wako bright sana sana. Sana sana kijana nilizaa tena ni matwins. Hako kasichana uliona kwa nyumba na kakijana kametoroka hako kameenda shule.
Alienda akaniambia, mama, niambia pesa za tuition sina. Nikamwambia wewe enda tu. Msichana juu hajisikii vyema, nikamwambia wewe kaa hapa, sina hizo pesa.
Sasa kuuliza tu, huyu mtoto wako kijana ako na au huwa anafikiria kurudi huko kutafuta mali za babake ama?
Yeye anataka tu kwenda huko, lakini sasa huyo anko yake mwenye mabaki naye saa hii ndio nimesikia ameanza kuuza mashamba. Sasa nimekuwa tu mtu mbaya.
Tena anko yake ameanza kuuza mashamba?
Ni huyu mdogo nakwambia. Sasa yeye huyu bibi yake nasikia alikosa Nairobi, Kisumu, alichukua loan na hakulipa. Sasa baba akashikwa tarehe December hii, last December, tarehe 20 23rd. Kushikwa na mzee wake tena, huyu shemeji yangu akaenda tena huku, akaenda kuuza shamba, aenda tolewe bibi yake. Hiyo ripoti nilipata tu, mwenye aliniletea ripoti ni mtu wa boma tu huko nyumbani. Huyo kijana alikuja jana akaniambia, mazee, wacha tu kesho tutakuja tuongee. Hiyo ndio mambo inanikumba, napitia tu shida hapa Nairobi tu hivyo. Hata mamangu nikifika mahali nikamlilia, akaniambia mtoto wangu hakuna haja kung'ang'ana kuja. Nikamwambia mama, nataka watoto wasome, sitaki kuja kumpea gharama tena nyumbani. Na haja.
Lakini usikufe moyo, kuna watu wanapitia magumu kwa hii dunia hata kushinda wewe. Lakini mi kenye nakuombea, naomba tu Mungu siku moja hao watoto wako waweze kusoma, waweze kupata kazi na waweze kukusaidia. Na pia hapa kuna watu wenye wametuona na watakuwa na moyo wa kukusaidia. Mimi najua kuna watu wanaenda kukusaidia. Usikufe moyo.
Tafadhali tu wanisaidie sana sana kuhusu hiyo nyumba niko. Mvua ikinyesha inanyesha, mabati ndio hii inatingika. Kukula kwa hiyo nyumba ni shida tu. Hata watoto saa hii hata shule wameniambia tangu nipeleke watoto mwalimu alinichukulia hata administration peke yake sijapeleka hata ndururu. Hata jana nilikuwa kwa hiyo shule, mwalimu akaniambia Monday usilete watoto shule juu tulikukubalia na administration hata shilingi moja hujatupatia. Sasa hapo najua Monday watoto wangu hawataenda shule, nitakaa nao kwa mlango. Kazi sijauza kama jana hii barabara vile walianza kutengeneza na uzanga jioni saa 11 ndio naenda kwa hiyo kibanda, hakuna kitu natoka nayo kwa kibanda. Sasa ni stress, hata kama mnasema stress siwezi kuniishia kusema tu ukweli.
So tunaomba tu wenye wanaweza saidia Josephine hapa, ako na watoto wawili wenye wanaenda shule, ako na arrears ya nyumba, ana kitu ya kukula, ana kazi yenye anafanya. So kwa wale tu well wishers wenye wanaweza msaidia, anaishi hapa Soweto hapa Kayole, anaishi na watoto wake hapo na hana chochote. So kama wewe uko hapo unaweza msaidia hata karo ya shule, unaweza saidia tu hata kama ni kitu tu yenye anaweza pata tu akule, ama kama kuna tu manguo unaweza mpea watoto wake wavae, ama tu njia yoyote tu penye wenye unaweza msaidia, tutashukuru na Mungu pia atazidi kukuinua.